Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye Bwana leo hatuko pamoja naye, nasi tumekuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Mungu, tunaomba ututie nguvu, tufunike katika uweza na mamlaka ya jina lako, ili wote tulioko mahali hapa tukafanikiwe kumpumzisha salama. Ninakemea roho zote chafu, roho za yule mwovu shetani na ibilisi, zikashindwa katika jina la Yesu. Mungu, kuwa pamoja nasi sasa tunapokwenda kuanza. Hata ardhi hii tunaiweka mikononi mwako, eneo hili ambalo limeandaliwa kwa ajili yake Baba, tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Saa 6:30 nilipata simu namba ngeni, kupokea, akajitambulisha ni baba mkubwa wa marehemu. Tukasalimiana vizuri, akaniambia una taarifa yoyote ya kijana wetu? Nikamwambia sina. Akaniambia nasikia amepata ajali. Tumekwenda mpaka eneo la tukio, tukaikuta hiyo hali, mtoto ameshafariki katika mazingira magumu sana, kwa sababu aliweza kuumia kiasi kwamba hata utumbo ulikuwa nje. Ilikuwa ni hali ngumu kwa kweli. Kilichofanyika pale ni kuchukua mwili kwenda kuustiri Bombo.
Siwezi kukaa kuongea kikao wakati mwanangu ana siku ya tatu mochwari.
Waambie waje huku. Wapo nyumbani. Na mimi mwenyewe pia bado sija.
Na kama ni mtu wa tatu, wa kwanza tulifanya maongezi, wa pili tulifanya maongezi tukapanga, lakini hayakufanyika tulivyokuwa tunastahili. Kwa hiyo hata sasa hivi kwa kweli sihitaji kikao cha kuhusu swala hilo hapo. Nasimama na Mungu wangu.
Ameachwa akiwa na mtoto wa wiki 2 siku 14. Baba mkubwa hana msaada wa aina yoyote, si wa chumvi wala si wa sukari. Kwa hiyo leo limetokea la msiba, baba anahitaji kuzika mtoto. Hivi katika hivi hapa katika jamii hili linakaaje? Kwa hiyo tunaombeni msaada ndugu zangu. Mimi sina mengi, lakini nimeumia sana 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 tena sana. Naombeni mumsaidie sana huyu mama, mumpe msaada. Sio kwa hili tu la leo, kwa sababu bado kuna wengine ambao wako mbele.
Babake alikufa kwa ajali ya gari na mtoto wake wa pili alikufa kwa ajali ya gari na huyu kwa ajali ya gari. Sasa hatuelewi katika hapo kati yake kwamba yani yeye mwenyewe sijui anagombea, sijui apate nini ndani yake hapo sijui.
Tukubaliane kwa pamoja nini ambacho kinatakiwa kufanywa. Tukakubaliana kwa pamoja kwamba walivutana kwa muda mrefu mpaka mwisho tukafika mwafaka kwamba familia inasema mtoto afike moja kwa moja kwenye makaburi kwa ajili ya kuzikwa. Tukamaliza, tukakubaliana hilo na tukaondoka, tukapeana mikono. Basi lakini kulipokucha siku ya pili ambayo ni leo, tuliona changamoto tena, watu wamevutana na baba akagoma sasa kwenda kusaini kwa sababu yeye ndo alihifadhi maiti. Akagoma kusaini, akasema siwezi kwenda kwa sababu mimi nimekosewa heshima, kwa sababu makubaliano tuliyokubaliana sio yale yaliyotekelezwa. Lakini nilipofika nikawaita tena nikawaambia sisi ni waja wa Mungu na tuna muda mfupi hapa duniani. Sasa tutumie busara, kwa sababu sasa hivi tunachofanya ni aibu na ni fedhea kuzuia mwili takriban siku 3 kwa sababu ya tu kwa nani akamuhifadhi. Kikubwa ni sehemu ya kumuhifadhi, sio kikubwa kwamba kufikia kwenye nyumba ya nani. Tukubalianeni tumalize hizi tofauti zetu. Basi pale palikuwa na mvutano muda mrefu, lakini mwisho wa siku nilimwambia mimi baba ambaye ni baba mdogo, nikamwambia wewe ndo una jukumu, nenda ukasaini ili umalizane, kama hutoshiriki lakini kasaini ili mtoto huyu akahifadhiwe, kwa sababu kitendo mnachoendelea nacho ni cha aibu.